Haleluya, haleluya!
Amen.
Uponyaji wa nafsi iliyoumizwa.
Amina.
Watu wengi sana magonjwa yanayotokea katika mwili huwa yanaanza kutoka kwenye nafsi.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Unapoona mtu ni mgonjwa katika mwili, ujue alianza kupata shida katika nafsi.
Amen. Amina. Amen.
Madaktari wanaweza wakatibu mwili, lakini wakashindwa kuitibu nafsi, kwa sababu nafsi inafanana na roho.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina. Katika kanisa la Thesalonike anawaambia ya kwamba nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama.
Amen. Ndio.
Nafsi zinaweza zikahifadhiwaje? Zinahifadhiwa kwa kupitia maombi.
Amen.
Utawala mkubwa wa mapepo na majini pamoja na mizimu na wachawi huwa uko kwenye nafsi.
Amina. Amen. Amina.
Adui yoyote anapotaka kukushambulia huwa anaanza kupambana na nafsi yako.
Amen. Amina.
Akishaiweza nafsi, anajua kila jambo kwake linawezekana.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Watu wa Thesalonike walikuwa wakilaumiwa na zile lawama zikawa zinawaumiza katika nafsi zao.
Amen. Amina.
Unaweza ukapata lawama ambayo ni ya kweli ama ukapata lawama isiyo ya kweli.
Amen. Amina.
Zote hizo zinaleta maumivu, hasa hasa ile lawama ambayo utalaumiwa kwa kitu ambacho hujakifanya.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Unaweza ukapewa lawama kwamba umefanya wizi ama umemnena mtu fulani kwa mabaya, umemsengenya, sema amina, ama umemsingizia, ama umesababisha jambo fulani kwa mtu likamuumiza, sema amina.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakati ule haujawahi kufanya jambo kama hilo, huwa inapelekea maumivu makali katika nafsi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Paulo anafanya maombi ya kuhifadhi nafsi za kanisa la Thesalonike, watu waliomo mle ndani, ili wahifadhiwe salama.
Amen. Amina.
Zile lawama zilizokuwa katikati yao zikaleta magonjwa na shida katika nafsi, zikapate kuondolewa.
Amen. Amina. Amina.
Hata wewe kuna mahali ambapo umelaumiwa kwa kitu ambacho hakipo.
Amen.
Kuna mahali umesingiziwa, yale masingizio yakaleta maumivu kwenye nafsi, yakaleta magonjwa kwenye nafsi.
Ndio. Amen. Amina.
Na hata leo tatizo hilo limekutesa, limekuandama.
Amen. Amina. Ndio.
Hata ukiwa kwenye maombi, lile jambo la maumivu haliruhusu Roho Mtakatifu akaingia katika roho, akapenya kwenye nafsi na kuja mwilini kwa ajili ya kukusaidia.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Mtu anaweza kauliza nafsi kazi yake ni nini?
Amen.
Nafsi maana yake ni utashi wa kwako, uelewa wa kwako.
Yes. Kabisa.
Kitu kinacholeta hisia ni nafsi.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kama nafsi haina hisia au haina utashi, manake hata imani haiwezi kuwepo.
Amen. Amina. Amen. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Watu wanaweza wakakuabudisha hapa, wanaweza wakakuombesha maombi hapa, lakini nafsi ikiwa imeumizwa, hakuna Roho Mtakatifu anaweza kupenya aje alete hisia ndani ya nafsi yako.
Amina. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Manake ni lazima nafsi yako iwe imara, nafsi yako iwe hai, nafsi yako itengenezwe, ndipo utakapoomba kwa hisia zile, nguvu ya Mungu itateremka, itakuponya.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Sasa nafsi hii ikiwa ina maumivu, ikiwa ina mashambulizi, ikiwa ina vita, kila siku utakuwa ni mtu wa kuomba, lakini hakuna matokeo.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Kabisa.
Utakuwa ni mtu wa kufunga, lakini hakuna matokeo.
Ndio. Ni kweli.
Utakuwa ni mtu wa ibada, lakini ibada zako zinazuiliwa katika nafsi kwa sababu ya maumivu.
Amen. Ndio. Amina. Kabisa.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Luka anasema imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Manake nafsi ikiwa hai, nafsi ikiwa haina machungu, ikiwa haina maumivu, imani yako inazidi kukua, na imani yako ile ndio itakayokuokoa na mashambulizi ulio nayo.
Yes. Amen. Ndio. Ni kweli. Amen. Amina.
Ndio maana Biblia inasema pasipo imani hakuna kilichotendeka.
Amen. Ndio. Ni kweli.
Lazima uwe na imani.
Amen.
Lakini imani inakujaje?
Ndio.
Nafsi iwe hai, nafsi iwe vizuri.
Yes. Amina.
Nafsi ikiwa na majeraha, imani yako ni iko chini, inawezekana isiwepo kabisa.
Amen. Ni kweli.
Kabisa. Kwa hiyo lazima kwanza nafsi itengenezwe ili mtu awe na imani, hata kile anachoambiwa akipokee kimsaidie, hata kile anachoongozwa akipokee kimsaidie.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Lakini kama nafsi haipo sawa, imani haipo.
Amen. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.